Wamesambaratika wote pale. Katika kitu kikubwa, ogopa mtu akikuomba, mwachia Mwenyezi Mungu. Ogopa sana. Mlipe mtu fedha yake. Hata ndani umeongea mle vizuri. Kuna sehemu na humo ndani inaendelea nzuri sana kuhusu ziki. Wamezungumza vizuri, wamesema hivi, msanii akimshirikisha msanii mwenzie, kuna fedha anatakiwa amlipe msanii kulingana na kipato atakachokipata, sababu yule msanii naye kashiriki. Na kuna makubaliano ya kusaini na kuna makubaliano ya mdomo. Sasa kwa nini umdhulumu mtu? Kwa nini ufanye dhuluma? Haya basi, H Baba alikosea. Nao aliwafukuza wamekosea wapi? Mimi ndio maana sikutaka sijui mambo ya kufukuzana. Mimi umenidhulumu nikaondoka zangu. Hao wengine wanaanza kufukuzana. Usifukuze watu, lipa watu. Kwa sababu hao wasanii wake wote watano alishia kuchukua fedha zaidi ya milioni 300. Akatafuna zote. Alivyoona kazitafuna zimeisha, akachukua albamu zao zote, akaziwakilisha kiofisi, afi akaanza kumtimua mmoja mmoja. Hela kaisha kula. Sasa hiyo sio tabia nzuri. Kwa hiyo pale hata kama kapita hawezi kunisalimia sababu najua namdai.
Mimi
Ingekuwa simdai angenisalimia.
nilikuwa nataka nizungumzie hilo, yaani kitendo cha yeye kupita nyuma ya mgongo wako bila kukusemesha, na tunajua mlishashare vitu vingi na vitu kama hivyo, umekichukuliaje?
Hamna. Mimi kwangu hata sio issue. Kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Na kwenye maisha kila mtu ana njia yake. Wewe tafuta upate na mwingine atafute apate. Ndio maisha. Hakuna cha wewe kusema eti acha mimi sijui nijipendekeze kwa huyu. Unaenda kujipendekeza kwa nani ili iweje? Kwa lipi? Huwezi. Fuata protocol, fuata maisha yako, fuata kitu kingine. Kwani yeye nani? Mimi nimewahi kumkuta kwa Akili Zebleni hana hata 100. Akili Zebleni uliyomuona pale leo kamuulize. Mimi ndio nimemkuta kwake hata 100 hana. Mimi ndio nampa nauli. Sasa leo mkiniambia mimi eti nianze sijui eti ndio nini? Kuhusu nini? Mimi na maisha yangu binafsi nimeridhika nayo. Sina, ninacho ninacho. Sili cha mtu, sizulumu cha mtu, sichukui cha mtu. Nimeridhika na maisha yangu. Kwa nini sasa nianze kugombana na watu?
Sawa. Umeposti pia na wewe voice ambazo zinasikika za mrembo ambaye anadai kwamba amechukuliwa simu na Harmonize na vitu kama hivyo. Kwa upande wako wewe as a brother, vitu kama hivi ambavyo vinaendelea mpaka watu mashuhuda wanajitokeza wanazungumza, take yako ni ipi?
Kama kweli alichukua simu kakosea sana. Yeye sio level za kuchukua simu. Afu hiyo simu nahisi ndo aliyepewa zawadi K. Yes, ile zawadi ya K ndio ile simu ya watu kazulumiwa ule dada ule Katari kanyang'anywa, sio kudhulumiwa, kanyang'anywa. Kakwapuliwa. Pwa, kwa nini umnyang'anye dada wa watu? Afu nchi za watu kama kule tukatari. Lakini dada wa watu ya katika maongezi yake amesema ningeamua kushtaki ingekuwa tatizo kwa taratibu za nchi ya Qatar, lakini niliamua acha nimwachie Mungu. Alafu kwa nini sasa namwangalia msanii mwenyewe Nyadundo, kwa nini achukue simu yangu? Na ni kwa nini Nyadundo achukue simu yangu? Sasa mimi ushauri wangu, Nyadundo, rudisha simu ya watu. Hata kama ulitoa zawadi ichukue tu, futa vitu vyako sababu ni iPhone. Futa mambo yako yote, mrudishie dada watu simu yake. Simu ya nini? Kwa nini umkwapue mtu simu? Hatujafika huko. Yaani huko hatujafika. Wewe si unasema kwa watu ni msanii mkubwa. Lakini nataka nikwambie huna mashabiki, maskini ya Mungu. Mashabiki wako wote ni mashabiki wa WCB. Huna shabiki mpya. Wewe ni tofauti na H Baba. H Baba ana mashabiki wake wa zamani mpaka akatoka na mpenzi bubu. Wewe umetoka kupitia mashabiki wa WCB ambao ni mashabiki wa Diamond. Diamond ndio kakupa mashabiki zake. Kwa hiyo wewe huna shabiki. Unaweza ukavimba ukafanya nini, haikusaidii kitu. Huna shabiki, hujatengeneza shabiki yako mpaka sasa hivi.
Avimbi analinda brand.
Kuna kulinga, kuvimba na kulinda brand. Brand gani sasa?
Harmonize brand kubwa.
Hujanielewa, brand ipi? Brand ni heshima. Haya leo, haya niambie basi. Ni brand ambassador wa kampuni gani? Si ni brand kubwa, haya niambie basi. Kampuni gani ana? Ila mimi brand ndogo, sawa? Hii brand ndogo, kampuni zaidi ya 4 nafanya nazo kazi. Mimi nafanya kazi na Wasafi Bet. Hapa najiandaa kwa sababu ya safari ya Qatar. Naangalia time kwa sababu ya kuelekea Qatar. Sasa hebu niambie, hiyo Diamond anaamua, kakaangu nataka ubadilike. Juzi katua tukaniita. Kakaangu njoo, nimeenda pale Mbezi. Shika fedha hii, kafanya shopping. Nini kingine? Niko chini ya kampuni kubwa pia ya White Scheme, Magic Builders International. Nalipwa fedha nyingi. Sasa hebu niambie sasa, haya mimi na kampuni karibia 4. Mbona sipigi kelele? Mbona siringi? Na ndio H Baba sasa. Na nina miaka mingapi kwenye game? Respect ni kitu kizuri, mheshimu mtu yote usiyemjua na unayemjua. Tuache mbwembwe za kuvimba, si unavimba na hazikusaidii chochote. Hayo mambo yanapita tu. Sababu tuvimbie tena baada ya miaka 5 tukikutana. Vimba tena.
Nini sasa ambacho kimekuchochea na mipango yako ni ipi? Kwa sababu tayari sasa kama ulivyosema utajisajili Ziki. Mipango kwa mashabiki sasa ambao watatamani kununua nyimbo zako, tunaanza lini?
Mimi sasa hivi wao wakae standby tu kwa sababu Diamond kaniambia andaa EP yako taratibu iwe kali, na kuna wasanii wengi mle ndani wanafanya vizuri kupitia kazi zangu na nimewaomba. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwaomba watu kufanya nao kazi, kufuata utaratibu. Wasanii ni wengi sana, watakuwepo ndani wengi sana. Diamond pia nimemuomba. Kazi yetu mimi na Diamond bado asilimia 30 mpaka sasa hivi ina 70. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru. Kwa nini sasa nisimshukuru Diamond? Mtu hajakwambia andaa single, andaa EP yako ili na wewe uweze kupata angalau chochote cha kukusaidia. Kanisaidia mambo mangapi? Nyumba yangu ya Mwanza ile nyingine mpya. Nilimwambia tu kama utani, nikamwambia Simba bana mambo sio mazuri bana. Kuna issue moja hapa nimekuwa masuala finishing kama shilingi ngapi? Nikamtajia fedha kama njoo kesho uchukue. Nikaenda nikachukua hela. Hiyo ni tofauti na ile fedha ambayo nalipwa kwenye mshahara. Kwa nini nisimheshimu mtu kama huyo? Sasa unakaa na mtu anakutumia tu. Haya, yeye aliyekuwa anamtuma Mwijaku antukane, yeye na Mwijaku leo wako wapi? Nilikwambia mwanzo. Allah pekee ndiye anajua hawa hawana muda mrefu. Nilikwambia fuatilia ile interview nilifanya naye mwenyewe. Leo Mwijaku yuko wapi? Wamesambaratika wote. Kwa sababu ya nini? Mwamba hajui kulipa watu, lipa watu fedha bwana. Maisha ni fedha. Wape watu fedha ukipata na wengine wapate. Sio unapata wewe tunaangalia wewe nani? Kwa hiyo ufanye nini?
Eti tunarudi ndani sasa.
Mimi narudi ndani, sio wewe unarudi ndani. Tunarudi wote ndani.
Turudi ndani.
Mimi sasa hivi sirudi ndani kwanza. Siwezi kurudi ndani kwa sababu kuna mtu ameenda mle ndani, mimi siwezi kurudi ndani. Mpaka aondoke.
Okay, sawa. Bana, lini unajiunga Ziki? Yaani lini tunaanza?
Tayari mimi mpaka kuwepo hapa tayari mimi tayari mwanachama wa Ziki. Nasubiri tu utaratibu. Utaratibu mzuri, tukiwa mzuri, mimi sina shida. Mimi nimepewa maagizo kutoka kwa Simba. Nenda pale kaonane na Sasa mimi na neno gani? Na Ziki wanafanya vizuri. Tunaangalia maendeleo ya watu, wasanii walioko Ziki wanafaidika wengi. Sasa mimi ni nani? Na EP yangu ni ya moto, ni kali. Unaelewa kali? Mimi ndio mwasisi wa Afropop.
Ulikuwa mule ndani, ulikuwa mule ndani. Diamond kuna neno kasema, nani asiyejua Harmonize anajua kuimba?
Amezungumza hivi kwenye mifano ya swala la mziki na kibiashara. Akasema hivi, tukizungumzia mziki, nani asiyejua? Sababu akimaanisha watu jinsi wanavyochukulia. Yeye Diamond anaga bifu na mtu. Na hata leo ameongea pale, hana tatizo na mtu. Huyo Nyadundo ndio ana matatizo na wenzie. Haya. Sio mwana na akili naye katoka nje. Aliyemsaidia mwanzoni katoka nje. Ndio nakwambia sasa mwanzo nataka nikwambie alimtaja Alikiba. Mbona usemi kuhusu Alikiba?
Sasa nimemtaja wewe kwa sababu
Mbona kanitaja mimi? Mbona hujasema? Diamond kamtaja H Baba, kamtaja Alikiba, amemtaja na Nyadundo. Yeye hana shida na mtu.